Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea huduma ya afya. Tuna vituo vya afya vya kutosha. Mimi ninavyozungumza leo hii tumeletewa kituo cha afya kwenye kata yetu ya Mkulazi, kituo kipya. Tuna kituo cha afya kata ya Mikese, tuna kituo cha afya kata ya Mkuyuni, lakini hatuna hivi vituo vyote vya afya tulivyo navyo, Mheshimiwa Naibu Spika, havina sehemu ya kuhifadhia maiti. Hii ni mbaya sana. Leo hii tukipata maiti Morogoro Kusini Mashariki, lazima tuende tukahifadhi Morogoro mjini. Sasa samahani kwa kusema hivi, mtu anaona mtu anakwenda ana rest in peace, lakini hapa ana rest na stress, kwa sababu tuongee ukweli, mtu umefiwa alafu bado utafute gari ya kwenda kuhifadhi maiti mjini. Si wote ambao wakifa wanazikwa hapo hapo. Tunapozungumza tuna gari ya wagonjwa ya mwaka ina miaka 15 na imesha kufa. Kwa kifupi, hatuna gari ya wagonjwa. Kituo chetu cha afya cha Ngerengere, tunapozungumza na wewe Mheshimiwa Waziri, hatuna sehemu ya jengo la mama na mtoto katika kituo cha afya cha Ngerengere. Ngerengere ni kubwa Mheshimiwa Naibu Spika, lakini ninapozungumza hapa, akifa mtu lazima tupeleke maiti Morogoro mjini. Leo hii hakuna sehemu ya kupumzika ya mama na mtoto. Katika pongezi ninazokupa, mimi nikuombe Mheshimiwa Mchengerwa, wewe ni jirani yangu pale, na kuomba utenge muda uje Morogoro Kusini Mashariki. Tunajua tunakupenda sana, maana nikimuomba naibu waziri wako usije ukasema mengine. Na kuomba wewe Mheshimiwa Mchengerwa, simtake Mheshimiwa Katimba, na kuomba wewe, naomba uje Morogoro Kusini Mashariki uangalie kero zetu. Ikiwa sisi leo hii tunakuombea dua, ulilala umeamka, upo kazini na dripu yako mkononi na unapiga mzigo wa Mama Samia, hongera sana. Lakini ili upige mzigo vizuri, tunaomba uje utembee uone changamoto zetu kwenye kitengo cha afya. Leo hii sisi tuna kituo cha afya cha Mikese ambacho kipo kwenye Morogoro Corridor, Mheshimiwa Naibu Spika. Leo hii mpaka leo kinasimamia kama kinaonekana kama zahanati. Kituo cha afya kimekamilika, hatuna vifaa tiba Mheshimiwa Waziri. Sasa tuangalie kama hatuna vifaa tiba na umetuletea vituo vya afya vya kutosha, kama hatuna vifaa tiba hivi ni vya nini? Lakini tunataka tuwe na afya. Ili tuwe na afya tukamilishieni hivi vitu Mheshimiwa